Na zaidi ya maskwota 3,000 wanaoishi katika shamba la Oljurai wanaomba serikali kusikiza kilio chao kuhusu hati miliki za mashamba. Wakazi hao wanaodokeza kuwa tume ya ardhi nchini NLC ilitoa ahadi baada ya kuzuru shamba hilo mara mbili kuwa watapewa hati hizo, lakini tangu maafisa hao wakiongozwa na mwenyekiti Mohamed Swazuri kuondoka, hakuna hatua iliyochukuliwa na wanahisi ipo njama ya mabwenyenye kuchukua mashamba hayo. Baadhi yao wanaishi kwenye kambi Turkana wamejenga mabanda wanamoishi na hofu ya kufurushwa kwa ukosefu wa stakabadhi hizo. Shamba hilo lina zaidi ya hekari 8,000, lakini kwa zaidi ya miongo miwili pamekuwepo na mvutano.
Serikali imekuja hapa mara kadhaa, imekuja hapa tukaandikwa, tukaambiwa kwamba tutapewa shamba.
Yes, hiyo ni kweli.
Tumekaa hivyo tukangojea, tumengojea, hata wale watoto tulizaa mpaka wakati huu wao wameoa, wamekuwa nao.
Ndio. Kama mimi.
Sasa sisi ni kukaa.
Tumezaliwa hapa na wazazi wetu wameishia hapa, na sisi tena tunaelekea kusekea hapa na tujapata shamba. Tunaomba rais wetu Uhuru Kenyatta aamuru Swazuri akuje atupe hii mashamba.
Hii ni mara ya pili sisi kulia kama wenyeji wa Oljurai. Sisi ni binadamu kama wewe, na hata wewe ni binadamu kama sisi. Tulisikia tu kilio yetu, kilio ya watu wa Oljurai. Tunaomba tu mambo tu ya shamba. Mimi kuna mama mzee hata amelia hapa mpaka nikaona huruma.
Unye atume hapa hivi sio nzuri kama vile alikuwa ameahidi, yenyewe tupea mashamba hata si kama vijana tuweze kujiendelesha, ndivyo hata uchumi itakaa safi.
Hicho ni kilio cha maskwota ambao wanasema kuwa waweze kufidiwa ardhi, waweze kuishi vizuri. Mtazamaji, na kupeleka